Inabidi azingatie ndio afanye kazi na DC.
Narudia nyuma, na degree mbili alafu na wani mimi sijawahi ku experience maisha ya division 2, division 3, sijui kurisiti. Kwa lazima ujipange. Mimi langu ni ndefu sana. Mimi sio kupewa crown kama hao wengine wanapewa crown wanaajiriwa. Shehe, unapomtaka Mwijaku umechukua full package. Presenter, marketing representative, project coordinator. Unanipata hivyo vitu? Narudia tena, presenter, project coordinator, marketing representative, actor. Umelisema wewe mwenyewe, lakini apart from that naweza nikawa msemaji. Kwa full package unaipata kwa mtu mmoja, afu uje unaambia eti nina crown hii, njoo ujiunge kazi. Nilimwambia rudi, kajipangeni vizuri.
Wewe
Na walishakuja sana. Nikamwambia rudini, this is DC. Mimi ni maskini jeuri. Na by the way, sio maskini, mimi nina mke mzuri. Mke tajiri ana hela na ni mke wangu mzuri. Mmeona leo mke wa Aristote? Si mmemwona hapo nyuma mke wa Aristote? Alafu mvuta picha ya mke wangu. Mbingu na ardhi. Muda mwingine tunaacha watu wanaongea mbingu na ardhi. Picha nyuma unaiona hapo. Alafu nikuonyeshe Alice the Cute.
Watanzania jamani wanatamani
Ah, ngoja sikia jambo la msingi, mmoja kufanya nini? Zoomuni picha hiyo juu.
jamani
Alafu mvute Alice the Cute, the beautiful one, mke wangu.
kwenye simu.
Wewe shika adabu yako wewe.
Hem, tuonyeshe kwenye simu kidogo Watanzania waone.
Shika adabu yako wewe.
Jamani, huyo ndo shemeji jamani, tukompare
Shika adabu yako. Mimi nina mke wewe. Hey, my brother, na hapa nakuonyesha picha ambazo hatu edit eh.
Mbingu na ardhi.
Sisi hatuna mambo ya kuedit, sawa? Mama.
Jamani Watanzania mnaona?
Alice the Cute.
Hapo akiwa amepumzika.
Katoka kuamka asubuhi.
Amepumzika hapo. Katoka kuamka rangi hii.
Hamna makeup hapo.
Katoka kuamka hapa. Iangalie picha ya nyuma yangu hapa.
Kwa unamwambiaje Aristote?
Zoom picha ya nyuma yangu.
Unamwambiaje Aristote?
Na makeup inayo hiyo.
Tafsiri ya picha hiyo ni African Beauty.
Of course. Of course kila mtu anapenda anachokipenda. Nafsi yake imependa, tujue amependa nini. Kwa hiyo I'm so proud of him. Hiyo ni utani wangu mimi na Aristote. So unajua tunataniana. Kwa lazima nijibu kwamba mimi na mwanamke mzuri kuzidi yeye. Ni kawaida yangu. Of course kila siku naambia kataki na mke wake. Mimi na mke mzuri kuliko wewe. Of course. Mke wangu mzuri afu ana pesa.
Bwana DC, unasikia uzuri wa kusikiliza mziki kwa sababu upo kwenye mainstream kitambo. Album mbili zishatoka kati ya Ali Kiba pamoja na Harmonize.
The best ever album.
Hem, niambie, High School na Only One King.
Zote mbili kali. Only One King Tam ina udambu yake.
Ipi unaipa nafasi nzuri?
E bwana, katika kitu nimepata wakati mgumu kutoa nafasi. Hizi zote nimezipa asilimia 95.509. Siwezi, mziki mzuri unajiuza my brother. Huyu kalenga dunia, huyu kalenga Bongo Flava Afrika kwa ujumla.
Watanzania wanasema Kinyakyusa cha Harmonize kimewachanganya, bidi afanye kama King apite Kiswahili
Of course kila kitu alifanya. Album yake ya kwanza ile alipiga Uswahili mwingi. Hii amewachanganya, sio mbaya ndugu zangu. Tuende tukaangalie maajabu ya Fred Vunjabei anaenda kuyafanya humu ndani.
uso kwa uso na Diamond Platnumz. Leo nakaa meza moja na Diamond.
Mimi nakaa meza moja na too much money. Jiheshimu my brother. Upate nafasi ya kukaa na mimi meza moja, lazima uwe umepitia vigezo na masharti, nijue shule yako.
Diamond akikupa mkono leo.
Yaani hatukai, asiwezi kutoa.
Ataki mkono.
She, nimeaga.
Kuna kitu cha mwisho mimi natamani kujua, au sio? Kuna tuzo umepewa moja tu ya mtangazaji bora. Hapa kuna Juma Lokole, hapa kuna Baba Levo. Wewe unampa nani hiyo tuzo?
Serikali imetoa mwisho mwaka huu mwezi wa 12 2022, unatakiwa uwe na cheti ndio usome, ndio ufanye kazi. Yaani unatakiwa uwe na cheti ndio unawasha mic. Sasa utaniulizaje vitu watu hawana hata vyeti? My brother, soma. Yaani hapa nilipo mimi bado nasoma tena.
Bado unasoma.
Shule tamu. Umeona? Yaani ukiingia katika mambo ya academic unasikia raha tu. Soma nisikufiche. Ukiwa na shule usumbuliwi.
Kwa Lokole.
Mmoja
Wewe unadhani Lokole atafanya mishe gani sasa?
kazi zipo nyingi, anza kuja kumbebea begi Fred Vunjabei. Sana maana Fred amenunua gari mpya eh? Range, mtakuwa mmeiona au hamjaiona? Anyway, nitaipost Range mpya. Kwa anatafuta mtu kila akipaki anafuta vumbi. Anaweza akachukua opportunity hiyo.
Bwana, la mwisho leo, umeona game ya Yanga imeisha vizuri?
Eh bwana, na hii ndugu yangu wewe ni mwandishi kweli.
Sawa.
Kiukweli mmeona mpira, mmeona eh? Mmeona mpira wa Lindi uliochezwa, mmeuona. Kiukubwa, narudia tena, mafuta na maji yataonekana. Mmeona mpira ya Mwanza, mmeona gemu ya Mwanza, gemu ya huku mmeiona. Bila mambo yetu yale tuta bila tuta zolfu hali maji ya shingo, tunakuja kule kule kwenye fair competition, wameforce to equalize. Wajue mimi nawaambia tarehe 11 Desemba watafute sababu mapema. Tarehe 11 Desemba, kumbuka tulivyocheza Mwanza, Bwalya hayupo. Sawa? Sako hujamuona. Umeshabata? Banda unaelewa vizuri? Mwanza.
Manara anamuita Ndaba.
Hujawaona watu, umeshalipata eh? Sasa imagine tarehe 11 wote wapo physical fit, mentally na physically wapo fit. Unategemea nini? Watafute sababu mapema. Yaani saa hizi waanze, na sisi tumewaruhusu game ya tarehe 11 Desemba, refa wapange wao, lazimeni wapange wao, kamishna wapange wao. Sisi tunataka walete timu. Refa wapange wao, kamishna wapange wao, na magoli kuchagua waanze wapi wachague wao.
Kuanzia 1 mpaka 5.
Kikubwa walete timu. Tukutane Taifa.
Unataka kupendeza na kuwa na mwonekano wa kisasa? Basi Mehli Duble ni wauzaji wa nguo za kike na za kiume kama vile suti na magauni yenye ubora wa hali ya juu kutoka Uturuki, Marekani na Italy, bila kusahau viatu, mikanda pamoja na mawigi original. Yes, kubwa zaidi, popote ulipo duniani unatumiwa. Wasiliana nasi kwa nambari hii ya WhatsApp alama ya kujumlisha 13312186042 au tembelea akaunti zetu za Instagram na Facebook Mehli Duble. Karibu upendeze, utambe mjini.